Na mwisho tutamalizia na salamu za rambirambi kutoka Radio Maria Tanzania zitakazotolewa na Humphrey Julius Kira, Rais wa Radio Maria Tanzania.
Waheshimiwa mapadre, masista, familia ya ndugu yetu Christina, wapendwa waombolezaji wote, tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi kwa niaba ya Shirikisho la Radio Maria Ulimwenguni, Shirikisho la Radio Maria Afrika na marafiki wa Radio Maria Tanzania, tunapenda kuchukua fursa hii kutoa pole nyingi kwa familia ya dada yetu Christina Mathew na jumuiya, majirani, ndugu jamaa na marafiki, wanafamilia wote wa Radio Maria na wale wote wenye mapenzi mema katika uinjilishaji. Dada yetu Tina Christina alijiunga na Radio Maria mwaka 2013 kama mtangazaji wa kujitolea, akiwa anaongoza vipindi vya watoto pamoja na kipindi cha kwaya zetu. Mwaka 2017 tulimuomba aende kuwa mwakilishi wetu katika jimbo Katoliki la Mpanda, kazi ambayo aliifanya vizuri kabisa. Na mwaka 2021 tulimwongezea majukumu kwa kumwongezea jimbo Katoliki la Kigoma, na kazi zote hizo mbili azifanya kwa umahiri mkubwa, kwa upendo mkubwa. Na kutokana na mafanikio hayo, mwaka jana tulimwongezea jimbo kuu la Tabora, na aliendelea kufanya vyema kwa majitoleo ya hali ya juu. Natambua wanaparokia wengi inawezekana mkawa mfahamu, kwa kuwa tangia tumeanza kumtumia mwaka 2013 hatujampa nafasi ya kukaa hapa parokiani. Mwaka huu tumemuongezea tena majukumu mengine ya kuwa mwakilishi kiongozi wa kanda ya Magharibi na kumwongezea jimbo la Kahama, majukumu ambayo tulikuwa tunakwenda kumkabidhi katika mkutano wetu unaoendelea, lakini basi Mungu amependa kumchukua kabla ya kumpa jukumu hilo. Christina alikuwa ni mfanyakazi wa pekee sana, wengi wamemzungumzia. Aliweza kupata tuzo nyingi, lakini pia aliweza kufanya utume katika maeneo ambayo watu wengi walidhani kwamba utume hauwezekani, na akaweza kudhihirisha kwamba utume unawezekana popote ukiamua kutumia karama vyema. Sisi kama wana Radio Maria tunaungana na familia katika msiba huu. Tumeanza kushirikiana nanyi tangia pale tulikopata taarifa ya msiba huu, kwa sababu dada yetu huyu alikuja Dar es Salaam kwa ajili ya kushiriki mkutano mkuu pamoja na mafungo ambayo tumeanza jana kule Consolata. Kwa bahati mbaya hakuweza kuripoti Consolata, akaripoti hospitalini, na basi Mungu akawa amemchukua. Kwa hiyo tumeanza kushirikiana nanyi tangia pale tulikopata taarifa ya msiba huu. Tutaendelea kushirikiana nanyi hata sasa, na tutahakikisha tunaukabidhi mwili wa mpendwa wetu kwa familia yake kule Mwanza. Na kule Mwanza basi tunaamini familia itaungana na marafiki wa Radio Maria kutoka Mpanda, Kigoma, Shinyanga, Mwanza na Musoma katika kuhakikisha kwamba mpendwa wetu anahifadhiwa vizuri, kwa kuwa huko kote ndiko kutaja alipita na alipita na aliacha tabasamu. Tunaendelea kuwaombea ndugu moyo mkuu wa uvumilivu katika kipindi hichi kigumu. Tunaendelea kuahidi sala zetu, tutaendelea kuwa pamoja na familia. Wale wote watakaosafiri tunawatakia safari njema. Kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria na Mtakatifu Kristofa, Mwenyezi Mungu aweze kuwalinda, muweze kwenda salama na muweze kurejea salama. Raha ya milele umpe Bwana. Mpendwa wetu Christina Mathew apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape e Bwana.
Marehemu wetu wote wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa wanautume wenzangu wa Radio Maria, baba paroko na waumini wa parokia Watakatifu wote Kiluvya, hapa tuna wawakilishi wa majimbo yote 34 ya Tanzania pamoja na dada yetu ambaye amepumzika hapa muda huu. Tunafahamu kwamba tumepungukiwa na mpiganaji mmoja katika uinjilishaji, lakini tunamshukuru Mungu kwamba tumeongeza mwombezi mmoja katika utume wetu. Sisi tunayo imani na tunaamini katika hilo. Na wakaribisheni sana ndugu zangu katika parokia ya nyumbani. Hii ndio parokia yangu. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana kwa salamu hizo kwa wote ambao tumezitoa.